Nasikia kuwa hapa wanatoa utajiri. Ndio maana niko hapa, nalala hapa na kwenye hili jengo la Freemason ili na mimi nifanikiwe. Yeah. Kuna kafara kutoa hii na hii nitaweza. Kama masharti yao haya na haya nitayafuatilia kwa sababu na mimi nina shida. Ukiwa na shida inabidi ukizi vigezo na masharti. Kwa hiyo mimi natakizi masharti yao na vigezo ili nifanikiwe. Mimi yani nataka utajiri, niwe na pesa nyingi na niwe hela kupitia haya mambo ya Freemason. Ndio maana niko hapa kwenye hili jengo nalala hapa na mimi nipate nitajirike, na mimi nataka pesa.
Waswahili wanapenda kusema mtu chake, yani kile ambacho anakiamini ndio chake, ama kile ambacho anakihitaji na kukitafuta ndio chake. Ni mwanadada ambaye ameonekana akiwa anakesha ama anashinda kwenye jengo hili la Freemason ambalo watu wengi huwa wanaamini ndio sehemu pekee ambapo Freemason huwa wanaabudu, na yeye ameamua kujikita kuwa hapa. Mara nyingi amekuwa akilala na mkeka wake hapa, na kitu gani kinaendelea mimi na wewe hatufahamu. Wengi walikuwa wanazua maneno mbalimbali, labda ni alikosea masharti ya chama, kuna vingi vinaendelea, lakini hawakupata nafasi ya kuzungumza naye. Tukasema sisi si vyema tufike tuweze kuongea naye kwamba kipi ni kipi na lipi ni lipi kwenye haya yote ambayo yanaendelea dhidi ya mrembo huyu ambaye muda wote anashinda amelala katika jengo hili la Freemason hapa jijini Dar es Salaam. Dadake, mambo
Poa.
za wewe?
Safi, sijui wewe.
Kwa nini unalala nje ya jengo hili? Unatafuta nini? Hauna pa kulala, unakosa sehemu pa kulala au ni nini hasa shida?
Hapana, mimi nashinda, yani nalala hapa. Nataka utajiri. Na nimeambiwa, nasikia kuwa hapa wanatoa utajiri. Ndio maana niko hapa, nalala hapa, naamka hapa. Yani kifupi nakaa hapa mpaka nipate utajiri. Yeah.
Umesikia kutoka wapi? Yaani taarifa za kwamba ukikaa hapa kwenye hili jengo la Freemason unapata utajiri, umesikia kutoka wapi?
Nawaona watu wengi wakifuatilia mambo haya ya Freemason wanatajirika. Ya mitandaoni pia nawaona, yani naona watu wengi wanapata hela kupitia haya mambo ya Freemason. Ndio maana niko hapa kwenye hili jengo nalala hapa na mimi nipate nitajirike, na mimi nataka pesa. Yeah.
Okay. Sawa. Kwa huku pembeni naona ni kuzuri, kuna malumalu nzuri, kumewekwa vizuri. Kwa nini umeamua ujibanze kwenye hichi kijumba cha pembeni ambacho kimechoka?
Nimeamua kukaa hapa kwa sababu sioni watu wakiingia, ndio maana nimebidi nikae hapa ili nikiona milango imefunguliwa na mimi niingie. Ndio maana niko kwa hapa, na hapa pia ndo naona sehemu nzuri ya kukaa mimi, kwa sababu siwezi tu kurupuka kwenda kukaa kule, hapana. Inabidi tu nijihifadhi hapa kwanza, nikiona watu wanaingia na mimi nipate nafasi ya kwenda. Yeah.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea Mwanza. Na kama wiki 2 au 3 inaenda. Nipo hapa na nataka na mimi nitajirike, yani kifupi na mimi nataka pesa, nifanikiwe kimaisha.
Okay. Sawa. Napenda kuna kitu unifahamishe. Kuna watu wakawa wanasema huyu mtu kama kachanganyikiwa, lakini naona ongea tu vizuri. Kuna kitu nataka nifahamu. Safari yako ya kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam kwenye jengo hili ilikuwaje?
Mimi kipindi niko Mwanza niliona wenzangu, yani niliona watu wengi, kila nikishika simu naona watu wengine wana pesa, watu wengine wanatajika, wana magari, wana nyumba. Nikawa nasoma zile comment na nafuatilia habari zao. Kweli nikaja kujua kwa kweli Freemason wanasaidia watu na wanapata pesa. Ndio maana mimi nikatafuta nauli, nikauza kiwanja cha babangu ili mradi nije huku Dar kwenye hili jengo la Freemason ili na mimi nifanikiwe. Yeah.
Okay. Maana yake uliuza kiwanja ili upate nauli lakini na pesa pia ya kujikimu wewe kama wewe.
Yeah, niliuza kiwanja cha babangu ili mradi nipate nauli ya kujia huku, nauli labda mavazi, lakini nikaona tu pa kawaida. Kwa hiyo nilivyokuja hela yangu nikatumia kuhusu usafiri na sehemu ya kula. Kama hapa vyakula ni vya kununua, tofautisha na kwetu Mwanza vyakula ni kibao. Kwa hiyo hapa vyakula vyao ni vya kununua. Kwa hiyo ndio hela yangu inanikizi hivyo. Yeah.
Okay, sawa. Kwa nini uwe unashinda hapa, na maana da hauna ndugu ama ni nini?
Mimi nimekuja huku sina ndugu yoyote, yani sina pa kufikia. Nilivyokuja tu moja kwa moja nikaulizia watu, wakanielekeza, watu wengine ndio hivyo. Sasa mimi ninachoshangaa watu wakipita hapo wengi wananishangaa, wanaona kama nimechanganyikiwa, lakini mimi niko serious kweli. Nimekuja hapa mimi kutafuta utajiri na nimesikia Freemason anatoa hivyo vitu, ndio maana niko hapa. Yeah.
Sawa. Unataka utajiri gani? Yaani unataka pesa nyingi, unataka magari mazuri, unataka nyumba nzuri. Yaani unataka uwe tajiri kwenye nini? Yaani unataka Freemason kama ndo wanataka wakupe utajiri, unataka wakupe utajiri wa vitu gani?
Mimi yani nataka utajiri, niwe na pesa nyingi na niwe mtu maarufu mwenye hela, na pia nikipita watu wawe wananiangalia, yani niwe na vitu vingi vyenye thamani.
Sawa. Umeshakaa wiki tatu mazingira haya, labda umeona watu wote wakijishughulisha chochote na hili jengo la Freemason hapa?
Mimi tangia nije leo na siku ya tatu, yani sina ninachokiona. Maana kama nikifika Jumatano na Ijumaa ndo unasikia sauti za mabundi, nasikia sauti za ajabu za kutisha, watoto wakiwa wanalia humo ndani. Kila nikijitahidi kuchungulia katika hivi vioo, sioni chochote cha maana, ndo mimi ninaposhangaa. Lakini kila ikifika Ijumaa ndo naona vitu vya ovyo sana, lakini sioni mtu wowote. Yani kupo kimya, kupo hivi, ndo maana mimi na mimi nasema ngoja nisubirie labda nitapata. Na mimi pia nina imani utajiri upo na unapatikana hapa, ndo maana nipo hapa. Nashinda hapa nalala hapa mpaka nifanikiwe.
Okay. Sawa. Ni we ni mrembo na watu wanaweza kajiuliza ulikotoka, labda umeacha familia, umeacha watoto, mazingira ulikotoka ni yapoje kwenye masuala mazima ya watu uliowaacha?
Mimi kwetu nimemwacha babangu, ni mzee tu, na nimemwacha na mwanangu. Sasa hivi yupo la 7. Kwa mimi ukimsomesha mwanafunzi bwana wewe inahitaji uwe na gharama ya hela. Na pia ni maisha yetu ni magumu sana. Kiangalia kuchunga ng'ombe, kulisha familia, babangu hajiwezi kwa lolote. Nikasema kwa nini na mimi nisitoke nikaenda kutafuta maisha. Na kweli ukiangalia wenzangu wanafanikiwa huko mitandaoni, naangalia kuna wasanii wanafanikiwa, nikiangalia kuna majumba, watu wote wanasema yule ni Freemason, Freemason. Kwa nini mimi? Kwa nini nishindwe? Ndio maana nikabidi nitoke huko Mwanza nije huku ili nitafute maisha na mimi nije nimsaidie babangu na mwanangu.
Sawa. Kipindi unatoka Mwanza ulikuwa unajishughulisha na kazi gani?
Mimi Mwanza kwetu babangu ana ng'ombe. Kwa hiyo yeye mwenyewe huwa anakamua maziwa, mimi huwa napitisha mtaani, tunauza, yani tuna kibanda chetu. Tunauza maziwa na bado tuna ng'ombe zetu, pale kuna mbolea tunauza. Baba mwanangu akienda shule akirudi ana yale majani anakata tunauza. Kwa na vibiashara kidogo vili vitatu, lakini havina msaada yoyote. Ndio maana nimebidi nitoke kule nije huku kutafuta maisha.
Sawa. Umesema unahitaji utajiri. Na umesema nyumbani maisha kama hivyo mazuri nini, umepata nauli, umeuza kiwanja, umefanya nini, yani kifupi haukuwa na maisha ya dhiki kiasi hicho. Kuna kitu ambacho mtazamaji pia anaweza kawa anajiuliza, kitu gani ambacho kimekusukuma kwamba nisifanye biashara ila niende Freemason wakanipe pesa ama utajiri?
Mimi kilichonisukuma, wanasema Freemason kuna hela za haraka. Ukifuatilia vigezo vyao wanavyotaka unafanikiwa kwa wepesi. Unaweza ukapata hela nyingi. Mimi naona watu wanapata hela nyingi, wanamiliki vitu vya thamani, lakini pia ukifuatilia wao wanachotaka, labda wakwambia fuatilia hiki na hiki, kama kweli muelewa unaweza ukafuatilia na ukapata hela nyingi, magari, wanapata manyumba. Naona kabisa kuna watu wana nini wanafanikiwa, kwa nini mimi nisifanikiwe? Ndio maana nipo hapa, nalala hapa, naamka hapa, ili mradi nifanikiwe, na nina imani nitapata tu.
Umejipangaje kwenye masuala mazima ya kafara, sadaka au masharti ambayo watakupa?
Inategemea sasa hapo sasa na masharti gani wakinipa. Kama inatakiwa kuhusu kafara nitaangalia ndio, ili mradi nifanikiwa ndugu mwanangu aishi vizuri na babangu, maana hao ndo wanawategemea sana. Wakisema labda kuna kafara kutoa hii na hii, nitaweza. Kama masharti yao haya na haya nitayafuatilia kwa sababu na mimi nina shida. Ukiwa na shida inabidi ukizi vigezo na masharti. Kwa hiyo mimi natakizi masharti yao na vigezo ili nifanikiwe.
Freemason ni chama cha wajenzi huru ambacho kinajihusisha na masuala mazima ya utajiri na pesa nyingi, ambacho kina vitu vingi, kina siri nyingi, lakini pia kina mengi kwa sababu watu wengi huwa wanaingia na kutoka. Umejipangaje kuhusu wakitaka kafara labda ya kitu unachokipenda?
Kitu ninachokipenda yani kama nani sasa naweza nikamtoa mamangu au babangu, sababu
Kuna vitu vingi unaweza kuta wanataka mama, wanataka mtoto, wanataka kizazi chako, wanataka nini. Umejipangaje kwenye hilo?
kama wakisema kuhusu kafara labda nitoe kizazi changu. Mimi nishazaa, hasa hao wengine wanakuja kufuata nini? Bora nifanikiwe natoa kizazi changu, ni mradi mwanangu aishi maisha mazuri na mimi pia niishi vizuri. Yani masharti yao nitayamudu tu. Ndio maana na niko hapa na wanipokee tu jamani, huko walipo kama wananisikia wanipokee.
Umesema kuna siku huwa unasikia vitu vinaendelea ndani na ukichungulia hamna kitu. Yaani umo kwenye, umesema Jumanne na Ijumaa. Huwa unasikia vitu gani vinaendelea?
Humu ndani bwana, nikiwa nimelala hapa, ikifika mida usiku unasikia watoto wanalia kwa sauti kali, wengine wanatia huruma, pia mabundi analia, mapaka, yani sauti za ajabu za kila aina. Kwa hiyo na mimi nasema humu ndani kuna nini, natamani nione, lakini pia tamaa yangu ni yani natamani sana sana niwaone hao wahusika wa hili jengo na mimi niingie humo ndani.
Mafanikio yana utaratibu, lakini yana sheria, yana kanuni, lakini pia yanahitaji mtu jasiri sana. Inahitaji mtu ambaye amejitoa. Lakini pia yanamhitaji mtu aliyekata tamaa. Kitu gani ambacho kwenye maisha yako kimekuumiza ambako ukasema hapa acha nikatafute maisha kwa namna yoyote ile? Yaani kitu gani ambacho unaona hichi nimeteseka nacho kwa kiasi hiki? No, acha nikafight maisha.
Kitu nilichoteseka nacho mimi sana, mazingira ambayo mimi niloishi. Yani sitamani mwanangu apitie hayo. Kwa sababu ukiangalia kama mwanangu anasoma, mimi nilikuwa nasoma mbali na nyumbani, natembea, nikirudi nimechoka nyumbani hamna chochote. Pia ukirudi huku mzee anataka kula, bado kuchunga, na bado pia mzazi mwenzangu, yani mwanaume ambaye alonizalisha ameshaoa, ana familia yake. Kwa hiyo natamani mwanangu asiyapitie haya, ndio maana nampambania yeye. Nipate pesa mwanangu aishi vizuri, asije akateseka kama nilivyoteseka mimi.
Vipi mazingira ya usiku hapa, mbu, usalama labda kwako mwenyewe unakuwaje?
Mimi mazingira ya hapa ya mbu, mimi nimekuja kutafuta kama hivi, nimekuja kuhangaika na hawa watu wa Freemason, kwa hiyo siogopi chochote, nishajitoa mwanga. Chochote na kiwe ili mradi nifanikiwe. Kuhusu mbu usiku ndio hivyo najifunika mtandio wangu asubuhi na angalia anoingia nani anaotoka nani, lakini sioni chochote. Na pia usalama wa hapa ni mdogo sana kwa sababu ni usiku, watu wengi wanatembea. Utasikia paka wanalia huko nje, ukiamka hamna chochote. Yaani mimi nipo tu, usalama wangu ni mdogo. Na pia kuhusu kulala hapa mbu, nang'atwa na mbu, yani sina amani. Lakini tu ndo hivyo, kwa sababu nimekuja kwa sharti ya kufanikiwa, basi naomba Mwenyezi Mungu pia anifanyie wepesi, na hao wanaonisikia huko Freemason wanipokee. Mimi huku nimetoka mbali, nimetoka Mwanza, nimekuja huku kuwafuata wao.
Ikitokea mtu anataka kukupa kile ambacho unakihitaji, labda kama anakupa na unataka akupe pesa akakupa pesa, labda ukitaka labda akupe mtaji akakupa mtaji, kwa namna yoyote ile, akasema hivi, nataka nikupe urudi kwenu Mwanza ukapambane na maisha, utataka kusaidie kitu gani?
Mimi bwana, ukisema unipe pesa nirudi kule nilipotoka Mwanza, naona kama bado sitofanikiwa.
Kwa sababu mimi shauku yangu ni kuwa na pesa nyingi na kupata maisha mazuri. Hata ukinipa nauli sasa hivi nitoke nirudi kule nilipotoka bado.
No, yani nachomaanisha kwamba akakupa labda kama nataka milioni 500 akakupa milioni 500, bilioni 1, bilioni 1, akakupa hivyo, akakwambia rudi kwenu ukaendeleze hizi hela. Utapokea? Yani upo tayari ama haupo tayari kwenye hicho?
Yaani kwanza mimi tangia nilipokuja hapa najua kuna matapeli wengi. Nitaangalia je, ana nia kunipa kweli, ananipa hizi naziona? Na je, hata akinipa hizo hela pia nitafikiria mara mbili kwa sababu nitazitumia zitai kuisha. Lakini nikijiunga Freemason hapa nitajua masharti yao na nikiamudu kweli nitafanikiwa na nitapata hela zangu kila siku zitaongezeka. Mimi naona watu wanamiliki hela nyingi, wanafanikiwa, wanapata magari, wanapata mahela mengi. Sasa ukinipa hela zako hizo mimi yani naomba tu kwanza mimi nipokelewe na Freemason. Huyo anataka kunisaidia aniombee tu. Kama anawajua na yeye aniombee waniingize kiurahisi.
Kwa hiyo maana yake wewe unataka hela ambazo haufanyii kazi.
Na yani mimi nataka Freemason sifanyii kazi kwa sababu ukiangalia wana masharti yao pia ni moja ya kazi hiyo. Kwa hiyo mimi nataka pesa ambazo endelevu, nikizipata zikiisha nizalishe nyingine. Ndio hivyo wataniambia labda